Serikali za mataifa ya Ufaransa, Ujerumani pamoja na Muungano wa Mataifa ya Ulaya zimeandaa kikao cha kujadili njia mwafaka za kutatua hali ya ukosefu wa usalama inayoshuhudiwa katika taifa la Sudan. Hafla ilihudhuriwa na mkuu wa mawaziri humu nchini Musalia Mudavadi. Akizungumza katika hafla hiyo, Mudavadi ameshinikiza umuhimu wa kuwekewa vikwazo wale wanaohusika na mzozo huo ili kuwashinikiza kuleta usalama katika taifa hilo.
It is important that the intervention is stepped up, and I'm happy to recognize that the word sanctions is now coming up in this room, because pressure must be brought to bear to the warring factions to come to the negotiating table.
Mudavadi ambaye pia ndiye waziri wa masuala ya kigeni akisema ipo haja ya kuharakisha hatua za kutatua mzozo katika taifa la Sudan Kusini, akisisitiza kuwa vurugu hizo zimesababisha vifo vya watu zaidi ya 14,000 huku zaidi ya wakazi milioni 9 wa taifa hilo wakipoteza makwao.
The last one year when they have been in conflict, there is a humanitarian crisis of very serious proportion. Over 14,000 people have died. We have seen about 9 million being displaced and disappearing into neighboring countries.
Taifa la Kenya likitoa mchango wa dola milioni 1 katika azma ya kutatua mzozo katika taifa hilo. Mudavadi akisema hali usalama katika bara la Afrika limekuwa na misukosuko, baadhi ya visa hivi vikichochewa na mapinduzi ya serikali yanayoendelea hasa katika mataifa ya magharibi mwa bara la Afrika, akisema ipo haja ya viongozi wa bara hili kushirikiana na kuimarisha usalama wa mataifa hayo.
In our own small way, we commit $1 million to this cause. It's an African challenge. Many countries in Africa are not in the right state. There's either unconstitutional means of government taking over, coups and counter-coups, and the ordinary civilians are suffering. So what comes out of here is that it's important for us to get together and resolve these issues.
Naye balozi wa Kenya katika taifa la Ufaransa Betty Cherwon akisifia hatua za taifa la Kenya inazochukua katika kuleta amani barani Afrika.
Kenya has come out as a very strong voice for Africa, and arguably, Kenya is an anchor state in Africa. And out of all the African countries, Kenya really always comes out strong. Kenya is always present. And of course, our delegation led at a very high level was recognized and acknowledged.
Isaac Musyoka, Undugu TV.